Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy, kitu ambacho amekifanya ni watu wengi sana walikuwa hawajaamini, yani watu wengi sana hawawezi kuamini kwanza kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize ameifanya. Inaonyesha kama vile mapenzi ya Harmonize bwana mapya haya ya sasa hivi yanampeleka puta mno. Sababu ya kusema hivyo ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Brianna. Brianna yeye ni raia wa Australia na pia vile vile ni mtu ambaye anaonekana kwamba sio muongeaji sana, lakini ana rafiki yake ambaye rafiki yake anaonekana ni muongeaji na pia vile vile amechangamka zaidi ya vile Brianna alivyo. Rafiki yake huyo anafahamika kwa jina la Nak, ambaye pia vile vile tumemfuatilia background yake, anaonekana kama vile anajihusishaga sometimes na masuala ya mziki, yani yeye pia ni msanii wa mziki na tumeona kuna video moja ametoa ya wimbo na vitu vingine kama hivyo, lakini ni msanii mchanga yani. Yani rafiki wa Brianna ni msanii wa mziki lakini bado ni underground. Lakini ukiachana hayo yote sasa ni kwamba sasa hivi tokea awe yuko karibu na Harmonize, yani tokea Brianna awe na mahusiano na Harmonize, huyu Nak bwana tumeona kwamba ame switch side, ame switch yani kutoka kwenye usanii na ameamua aanzishe kampuni ya management ya wasanii. Sasa katika kampuni yake hiyo sasa ni kwamba ana wasanii wawili. Ana watu wawili ambao anawamanage, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na yeye pia ana timu yake ya mameneja, ambapo ukizungumzia mameneja wa Harmonize Konde Boy, Harmonize ana meneja zaidi ya mmoja. Hiyo imekuwa ni kawaida kwa wasanii wakubwa hapa Bongo, hususan ukimwangalia Diamond Platnumz. Diamond naye pia ana mameneja watatu. Official manager wa Diamond Platnumz wapo watatu, ambapo kuna Sallam SK ambaye yeye ni international manager wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuna meneja mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Babu Tale, na pia vile vile yuko Said Fella, na pia wote hao ni mameneja wa Diamond Platnumz. Sasa ukija kwa upande wa mtu mzima hapa ukija kwa upande wa Harmonize, na yeye pia tayari timu yake ya pale Konde Gang, Konde Music Worldwide, tayari yuko na mameneja kadhaa. Kwa mfano kuna Jembe, ni mmoja kati ya mameneja na business partner wa Harmonize Konde Boy, lakini pia yuko Chopa. Chopa yeye ni assistant manager wa Harmonize, na pia vile vile yuko Mjerumani. Mjerumani ndio official manager wa Harmonize Konde Boy. Sasa tumefuatilia katika page ya Mjerumani, katika bio yake pale tumeangalia page ya Jembe, tumeangalia na page pia ya Chopa, zote tumekuta bado wanajihusisha na shughuli hizo hizo za umeneja kwa Harmonize pamoja na Konde Gang kwa ujumla. Sasa ukija ukitazama katika Insta story siku ya jana, katika Insta story ya Harmonize tumekutana na ujumbe ambao kidogo umetushangaza kuona kwamba Harmonize bwana amemposti rafiki wa Brianna ambaye ndo mpenzi wake mpya kuwa ni meneja wake. Yani sasa hivi Harmonize pia anakuwa managed na Brianna, ambapo yeye Brianna atakuwa kama international, sorry, sio Brianna atakuwa anamenejiwa na Nak ambaye ni rafiki wa Brianna. Kwa hiyo huyo Nak yeye ndo atakuwa official international manager wa Harmonize. Sasa tumeangalia hapa katika Insta story ya Harmonize bwana ameposti picha ya huyo Nak akiwa anachezea kompyuta, kavaa headphone na vitu vingine kama hivyo, alafu pale chini akaandika kwamba meet my international manager. Yeah, meet my international manager Nak artist at work. Yani akiwa anamaanisha kwamba kutana na meneja wangu wa kimataifa Nak artist. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu bidada ambaye ni rafiki wa Brianna sasa hivi ndiye manager, ndiye international manager wa Harmonize. Na sio kwamba new, angesema angeandika kwamba meet my new international manager, ina maana kwamba katika ile timu ya Harmonize kuna mtu ameachishwa kazi au ametolewa ameingia Nak, lakini ameandika tu kwamba meet my international manager. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa kuna gap au kulikuwa kuna nafasi ya international manager. Yani Harmonize alikuwa ana manager, lakini alikuwa na manager ambaye atamtafutia kazi Deal na vitu vingine kama hivyo kimataifa zaidi. Sasa amempata huyu Nak ambaye ni raia wa Australia, nadhani Kiingereza kwake sio shida kabisa kuzungumza, kwa hiyo itakuwa ni wepesi kwa yeye kunegotiate madili ya Harmonize internationally. So hicho ndo kitu ambacho kimeandikwa. So kupitia page yetu ya Instagram bwana, tumeandika kwamba Harmonize TZ amemchagua rafiki wa mpenzi wake mpya Brianna ambaye anafahamika kwa jina la Nak Artist kuwa international manager wake. Hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa pia vile vile sasa tumemfuatilia Nak, sasa tuangalie bio na vitu vingine kama hivyo. Of course Nak Artist bwana ameanza kupromote pia kuhusiana na issue nzima ya kuwa kama manager. Kwa mfano ukiangalia pale juu bwana katika ukiangalia pale juu katika page ya huyu bidada Nak, of course utakutana pale na bio yake imeandikwa kwamba yupo katika, anasema kwamba currently traveling around Tanzania, business management and inquiries please message. Ameweka pale, kuna link, kuna page nyingine pale ameiweka pale, ameiattach ambayo ndio page ya kampuni yake ya management. Na of course tumeingia pia katika ile page, tume dig deep, tumefuatilia kiundani zaidi katika ile page, tukakutana na hiyo kampuni ambayo ameianzisha huyu bidada Nak Artist ambaye ni rafiki wa Brianna, ambaye Brianna ndo mpenzi wa Harmonize. Tukaangalia pale tukakuta ameandika kwamba bwana, Global Based Collective Management Marketing and Networking Platform. Hiyo ndo kampuni ya Nak Artist ambayo inafahamika kwa jina la Am Leverage. Hiyo ndo kampuni mpya ya manage, au ndo management mpya internationally ya msanii Harmonize. Afu katika pale International Manager for Harmonize TZ. Email info@amleverage@gmail.com. Bwana, na pia vile vile pale ameshare picha. Alikuwa ameshare picha pale ambayo imeandikwa kwamba welcome Harmonize and Brianna to the IAL team international managing these two influencers in the game changer. Everyone stay tuned. Kwa hiyo ni kwamba hawa ndo wasanii wawili ambao anawamanage huyu Nak Artist ambaye ndiye amekuwa kama vile international manager wa Harmonize, na pia vile vile binti naye pia Brianna amekuwa kama vile socialite au celebrity kwa sababu ana date na Harmonize, kwa hiyo naye pia atakuwa managed chini ya kampuni hiyo. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wakifahamu, na hii ni exclusive news unaipata hapa hapa Drama TZ kwamba Harmonize bwana amepata international manager ambaye ni mwanadada ambaye ni rafiki wa mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. Mwanadada huyo anafahamika kwa jina la Nak Artist na ameanzisha kampuni na kampuni hiyo imeanza kuwa management ya Harmonize internationally. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa wewe unaona je, huu uamuzi aliochukua Harmonize ni uamuzi sahihi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.